Wewe mkaka, kwa nini unakuwa sio mwelewa? Ni mara ngapi nimekwambia sikutaki, sikupendi?
Maumivu ya moyo ni machozi usoni yanantiririka, ina maana huoni wewe sawa. Unaniambia twendani, hata tabia tufanani, laiti ungejua ya ndani ungenipa nafasi. Ona unanifanya nilie.
Hongera sana Nova. Najua unajua ni kwa kiasi gani wenzako wanaitamani hii nafasi uliopewa wewe. Natumai utaitumia vyema kufanya majukumu uliyokabidhiwa.
Kiukweli nafurahi sana kuipata hii nafasi. Ni kuahidi tu nitaifanya kazi ipasavyo.
Nyosha mikono yako. Hiyo ni kwa ajili ya ulinzi wako, lakini pia itakusaidia kujua mambo ambayo ulikuwa huna uwezo wa kuyajua hapo kabla. Nenda, nenda Nova kafanye kazi.
Aya, nipe changu niondoke.
Ah, Linda. Mbona unawaka kiasi hicho? Unawahi wapi kwani?
Wewe bado unataka niendelee kukaa humu ndani? Aya, huo muda unaoendelea kukaa humu ndani utaulipa? Nakuuliza utaulipa? Hivi Cisco unachukuliaje mimi? Yaani unitumie usiku kucha, alafu nipatie 5,000. Are you serious?
Hiyo ndo pesa pekee niliyokupa nayo.
Unasemaje? Kwa hiyo unataka kumaanisha kwamba umenikopa mimi, si ndio? Nisikilize. Kwenye swala la pesa sitaki utani kabisa. Hata useme nini siwezi kukuelewa. Kwa hiyo naomba pesa yangu. Nisikilize. Kama biashara zako ni za kuungaunga hivi, siku nyingine usije ukaniita.
Dada samani, usipite hiyo njia, pita huku.
We dada, sikufahamu unifahamu, alafu unaniambia nisipite hii njia. Unaniambia hivyo we kama nani?
Hiyo njia si salama kwako. Ni bora ukanisikiliza na kunielewa hichi ninachokwambia.
Nisikilize we dada, hiyo michezo unayotaka kuniletea shaichezaga zamani, na light kama ningejua huu ndo upuuzi unaotaka kuniambia nisingesimama hapa. Mpuuzi wewe.
Hivi wewe mkaka, kwa nini unakuwa sio mwelewa? Ni mara ngapi nimekwambia sikutaki, sikupendi? Hivi ukiniangalia the way jinsi nilivyo, naweza kuwa na mbwa takataka kama wewe?
Unaniambia twendani, hata tabia tufanani, laiti ungejua ya ndani ungenipa nafasi. Ona unanifanya nilie.
Linda, mapenzi ni kama ugonjwa. Ukiumwa huwezi kupona bila kutumia dawa. Mimi ni mgonjwa kwako, na hakuna dawa nyingine inayoweza kunifanya niwe sawa isipokuwa wewe. Sawa, najua kuwa mimi na wewe hatuendani kimaisha, lakini hauwezi jua Mungu amepanga nini kati yetu. Na usimdharau wala kumkatia tamaa mtu anayepumua, kwa sababu bado ana nafasi kubwa sana ya kupambana. Kumbuka kuwa hakuna aliyezaliwa na pesa, nyumba wala magari, bali wote tumefukuta hapa hapa.
Hivyo vifungu vyako, nenda ukawafuata maskini wenzako huko, uanze kuwahubiria na sio mimi. Tena kaa mbali na maisha yangu, usije ukasubutu hata siku moja kunisogelea. Wewe sio wazi yangu. We takataka, usije ukasubutu tena kunizuia njia, unanuka.
Hivi mapenzi ndo waga hivi, nayempenda ananiumiza. Mapenzi ndo waga hivi, ah, ina maana mapenzi ndo waga hivi, nayempenda na mwingine. Haya mapenzi ndo waga hivi.
Machozi usoni yanantiririka, ina maana huoni wewe sawa. Unaniambia twendani, hata tabia tufana.
Dada. Dada. Samahani, wakati tunatoa simu pale kuna hela yako hapo umeidondosha.
Asante sana.
Usijali.
Kaka. Nimependa sana ukarimu wako. Kama hutojali tunaweza tukafahamiana?
Ya, bila shaka.
Naitwa Nova.
Naitwa Damas.
Ila hapo unaponiona ndio nipo nahangaikia hela yako, baadaye nakuletea.
Leo mimi sina muda wa kupoteza. Kama huna hela nipe funguo mimi niondoke.
Lakini mzee,
hakuna cha lakini. Nimechoka na hizo ngonjera zako. Kila siku baba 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 baba. Hivi unafikiri hapa hakuna watu wanaotaka kupanga hapa?
Shika hii pesa, itakusaidia huko unapoenda.
Asante sana dada yangu.
Usijali.
Msubiri mama moja. Dada. Dada. Ah, mambo mrembo.
Oh.
Mbona unatembea kwa mguu wakati pikipiki ipo kwa ajili ya malaika kama wewe? Unaelekea wapi kwani? Wewe sema tu, hata kama una nauli, mimi nitakupeleka popote uendapo.
Sina ninakoelekea. Maana hapo unavyoniona nimepotezana na wenyeji wangu. Hivyo natafuta sehemu ya kujihifadhi kwa siku ya leo.
Oh, pole kwa yote yaliyokukuta. Unaonaje nikakupa hifadhi kwa siku ya leo ukaenda kupumzika kwangu kuliko kwenda guest kutumia gharama ya fedha?
Nitashukuru sana.
Usijali, hivyo ni vitu vidogo sana. Basi mimi nadhani hatuna muda wa kupoteza. Mambo mengine nitakuuliza ukiwa umepumzika. Let's go.
Shikamoo mzee.
Hivi wewe unaniona mimi mtoto mdogo? Jana uliniambia nini na umefanya nini? Yaani mimi nilikaa pale karibuni masaa mawili na kusubiria wewe, ukaniona mimi fala, si ndio?
Samahani sana mzee wangu. Kikweli jana kuna hela nilikuwa naitegemea kuipata, ila kwa bahati mbaya sikufanikiwa kuipata, na ndio maana unaona sikuja. Ila hapa unaponiona ndio nipo nahangaikia hela yako, baadaye nakuletea.
Leo mimi sina muda wa kupoteza. Kama huna hela nipe funguo mimi niondoke.
Lakini mzee,
Hakuna cha lakini. Nimechoka na hizo ngonjera zako. Kila siku baba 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 baba. Hivi unafikiri hapa hakuna watu wanaotaka kupanga hapa?
basi sawa. Mimi hapa nina hela kidogo hii hapa nimeipata. Naomba basi nipunguze, alafu baadaye nitakuletea hiyo nyingine.
Sasa usiponiletea hiyo hela baadaye sintokuelewa. Toka lini mwokota makopo akawa tajiri? Tafuta kazi ya maana, mjinga wewe.
Sister, kama umefuata hela yako, mimi leo sina hata 100. Biashara yangu imeenda hovyo kabisa, yaani sijaingiza hata senti 5 mbovu. Kwa hiyo kama masuala ya pesa, bora uje tu baadaye.
Kwa hiyo wewe kila ukiniona mimi unawaza pesa tu. Aliyekuambia nimekuja kufuata pesa hapa ni nani? Alafu ngoja leo nikuulize hili swali, maana kila siku huwa najiuliza nakosaga majibu. Hivi wewe unafanya kazi gani?
Sister, hapo umeanza kuzingua sasa. Masuala ya kutaka kujua mimi nafanya kazi gani yanahusiana nini na mambo yetu yani? Wewe jua mdogo wako napiga kazi basi inatosha. Mambo mengine wewe achana nayo.
Tuachane na hayo, maana sio shida zangu. Kuna taarifa nataka nikupe ila sio nzuri.
Ni taarifa gani hiyo tena?
Hivi ninavyoongea na wewe, mke wako yuko hospitalini. Nimemkuta njiani amepoteza fahamu. Hivyo jiandae kulipa bili.
Dada, ni mke wangu mimi?
Mbona nishika bila ridhaa yangu?
Nova. Kwani uelewe principles za mjini au? Mjini hakuna vya bure, ni lazima utoe ili upate. Na mpaka sasa nishatoa vitu vyangu vingi sana kwako. Chakula, juice, maji, hata pikipiki yangu umepanda bure. Kwa hiyo nipe kidogo tu basi. Ha?
Kwa hiyo kumbe hujanipa msaada, ila umetoa ili upate, si ndio?
Hapana, sijamaanisha hivyo. Unajua wewe ni mwanamke na mimi ni mwanaume. Una hisia na hisia. Kwa hiyo vitu vingine vinakuja automatic tu. Nisaidie hata kidogo basi.
Sawa, nimekuelewa. Basi naomba niende washroom nikajiweke sawa.
Okay, I'm waiting for you.
Nyuma ya kioo ili hujifisa, nyuma ya kioo ukweli hujitokeza.